Kiza hiki kibango kuna sehemu hiyo inasema Pablo. Watu wanajua jamani Pablo ndo nani sasa? Kumbe Pablo mwenyewe ndo huyu hapa jamani tuko naye. Kaka, kumbe unaenda kama Pablo pia afu utuambie.
Na watu hawafahamu.
Yeah. I go by the name Mr. AG, Mr. OG Pablo himself.
Hiyo ilikuwaje studio the time ambapo jamaa anarekodi hiyo Pablo?
Ilikuwa ni kama sessions zingine tu, lakini unajua ilikuwa ni sehemu ambayo pana nafasi ambayo unajua mziki umetawala, kwa hiyo palikuwa kimya. Kwa hiyo ikabidi tu hapa anipaishe Pablo, unajua.
Si ndio?
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Sasa hivi wewe umekuwa ukifanya comeback nyingi sana za wasanii. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kuna time Lava Lava alikuwa amepoa zake kimya, mkaja mkarudi lile bado sana, ikawa noma sana, ikamrudisha jamaa kwenye upepo kufanya vitu vingi sana. Kuna time pia ikafika Lava Lava kama akawa amestop mitikasi zake, vitu kama viendi, mkarudi na lile tajiri.
Tajiri huyu hapa.
Unajua vile imekuwa noma sana. Wewe unahusika mara kadhaa pia kwenye kuwarudisha watu kwenye upepo wa namna hiyo. Huwa mnazungumza kitu gani pale ambapo watu wanakuja kufuata wakiwa wanataka kurekodi, au ni mangoma ambayo mnakuwa mpo nayo kitambo, jamaa ndo wanaamua kutumia sasa ile la LG ile ndo tuondoke nalo?
Mimi nahisi kwanza naomba tuniweke wazi kwamba inakuwa ni mtu anakuja na tunafanya. Sio kwamba ni ngoma ambazo zilikuwa zipo ndani. Inakuwa ni mtu anakuja tunafanya kazi kwa sababu ya kuziachia kazi. Kwa hiyo mimi nahisi tu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameniwekea kitu kama hiko.
Si ndio?
Yeah.
Unahisi kitu gani ambacho wewe cha special unacho ambacho kinafanya vitu hivyo vinakuwa vinatokea? Kwa sababu hapo Connect Dot tunakuta kweli kwenye swala la wewe ku play part kubwa kwenye kuwarudisha watu kwenye upepo, kwa kama hivyo nimemzungumzia Lava Lava hapa, maanake kweli inakuwa inatokea. Ni kitu gani huwa mnakuwa mnazungumza, au wewe ni wale wana fulani ambao yakikushinda piga simu?
Hapana, ila mimi nahisi mimi na Lava Lava kidogo tuna chemistry. Yeah, mimi nahisi tuna chemistry fulani ambayo tunaelewana. Unajua watu wengi wanashindwa kujua. Watu wengi kuna biashara ambazo hazihitaji urafiki. Kuna biashara ili iwe kubwa inahitaji urafiki, kujuana vizuri. Umenielewa? Kuna biashara zingine mnaweza mkafanya tu ukalipa, ukapay kitu au ukanunua au ukauza kirahisi, hatuhitaji urafiki. Lakini biashara zetu sisi ni za hisia. Ni za yani lazima umjue mtu vizuri ili mfanye kitu kizuri. Umenielewa? Biashara yetu kama mi producer, nikimfuata mtu alafu nikaa namchukulia boss, yani siwezi ongea naye chochote, nitashindwa kumshauri vingi. Umenielewa? Nitashindwa kumwambia umekosea, nitashindwa kumrekebisha baadhi ya vitu vingi. Lakini biashara yangu mimi kama producer natakiwa nijuane na mtu, tutaniane sana, kwa sababu sometimes inaweza katika matani yetu ndo tukapata ideas. Sijui umenielewa? Katika masiala yetu tukapata idea, kututumiane sana vitu DM. Bana, unaonaje hicho kitu kama hiko? Hicho tunaweza, unakuta umepata comedy clip. Kwa hiyo tunaweza tukatungia nyimbo. Sasa mimi na Lava Lava tupo sana hivyo. That's why nahisi tunapata idea nyingi sana.
Si ndio?
That's LG. Bana, hongera sana kwa tuzo ambayo umeipata, yes, East Africa Art Entertainment Awards, na ni miongoni mwa ngoma ambayo imeweza kukufanya uweze kupata tuzo hiyo ni Hani ya kwake Zuchu.
Ndio. Shukrani. Yep.
Exactly, hivi kuna kitu gani ambacho watu wengi wanatamani kukifahamu, wewe unatamani wakifahamu na wakijui kuhusiana na production wise nzima ya ngoma ya Hani?
Hani kwanza ilikuwa ni nyimbo ya, ilikuwa ni, nipo studio niliipiga beat ya Hani, huku nikiwa nimefocus hii beat itakuwa ya Diamond Platnumz. Lakini haikuwa hivyo kama mimi nilivyofikiria. Lakini bahati nzuri kuna siku ambayo nipo kwa studio kwa Diamond ndani, tulikuwa tunarekodi nyimbo nyingine tofauti tu, tofauti na Hani. Tumemaliza akasepa. Umeelewa? Baada ya kusepa nikasema wacha niliplay ile beat ambayo nilimtumia, wenda akalisikia akaja akataka kuimba. Lakini nilivyo replay kaongeza na sauti kidogo, na alikuja sasa sio Diamond, alikuja sasa akaja Zuchu. Bana, nimepata kitu hapo, naomba niingize. Umeelewa? Hata mimi sikutaka kumnyima. Umeelewa kwamba eti hii ni beat ya watu, hapana. Nikaona kwa sababu sasa msanii ndo ana vibe na ndo amelisikia amepata vibe, kamwekea. Na cha kushangaza nilivyomwekea ile ilikuwa asilimia kubwa sana ile ilikuwa ni kama freestyle, kwa sababu alipita pap, tulivyorekebisha ni vitu vidogo sana ndio ikapatikana hani.
Yaani mlivyorekebisha vilikuwa vidogo, kwamba ile ni ngoma ambayo ilikuwa ni swafara dakika
Da, hiyo noma.
Yani yeye alipokuja bana, nimesikia hiyo beat kali, naomba nivae, akavaa, akapita one take, yani like kama ngoja niweke laugh kitu nilichokipata.
30.
Afu tutajua tutatunga. Umeelewa? Kwa alivyoweka ile lafu tulikuja kurekebisha ni vitu vichache, yani kwamba hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi. Sehemu zingine zilikuwa zina maneno kama melody, lakini tukaweka maneno. Kwa hiyo asilimia kubwa ni ile vibe aliyotoka nayo, aliyoiweka ndio hiyo hiyo.
Kwa mkaanzia pale pale ambapo alipolikutia biti.
Hapo hapo.
Kwa ile Diamond hakumpa tena biti.
Sasa unampaje beat, utagaa beat mara mbili nawe.
Si ndio?
Labda angehitaji,
Alilisikiza before, lakini alilisikiza before hii beat ama hakuwa anaifahamu kabisa?
mimi nilimtumia, sidhani kama alikuwa alifungua au aliona, sikujua. Hata kama sasa hivi akiingia anaweza akaikuta, bana kumbe hii ilikuwa ni beat yangu.
Au ulimtumia WhatsApp?
Hakuwahi kukupa feedback?
Sasa yule mambo mengi. Unaweza ukakuta ni kitu chake mwenyewe akakwambia umetengeneza, umemaliza, umemtumia.
Si ndio?
Alafu baadaye anakuambia mbona hujanitumia? Na mambo mengi.
Mambo yanakuwa shazi. Lakini sinaruhusiwa pia kuwa na mambo mengi. Si ndio?
Yeah, muhimu.
Basi inatosha kivumbi ndo mlipata pata vipi sasa? Ikaja kukaa hapo.
Hapo kune nakupenda baby wewe unanichosha, palikaa kimya. Alafu baadaye ndo hani, umenielewa? Lakini mimi nilipata idea baadaye kusema, unajua aliimba kimasiala, hakuimba kimziki. Aliimba like nakupenda baby wewe unanichosha. Nikaona kama hii mbona like kama BSS au sehemu fulani ambayo watu wanakuwa wanajitafuta, yani sehemu ambayo mtu anaweza akaimba akaambiwa bana umezingua, au ni sehemu ambayo kama anamwimbia mtu yani like BSS au sehemu fulani hivi.
Mtu anajitafuta tafuta.
Nikaona kuna sehemu bwana yule mzee anakuwa, umeona kipaji iko sijui nini na nini.
Kivumbi leo.
Nilikuwa naye nakupenda bibi unanichocha. Basi basi natosha. Kivumbi leo. Kwa nikaichukua nikaiconvert nikajaribu kuweka pale. Ilikuwa ni idea ambayo nilikuwa nayo kwenye simu. Kwa nilivyoiweka ikakaa, tukaitoa ikaona sawa.
Nataka sasa feedback yani ya baada ya ngoma kutoka na watu wenu wa karibu ambao mlikuwa mnawasikilizisha hiyo ngoma kwamba bwana tumefanya ngoma hii, hata bosi wenyewe huyo wa Zuchu alipopelekewa ngoma kwamba ngoma yenyewe ndio hii, reaction zao zilikuwaje? Kwa sababu kusema za ukweli mimi ndo niwe tajiri naweka hela, ukiniletea ngoma ya Hani kama sio kuvunja mkataba na msanii basi makofi.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Unajua watu wengi wamekariri. Umenielewa? Wamekariri. Kuna vitu vya kukariri, sio mziki.
Ndio.
Umenielewa? Mziki ni burudani. Umenielewa? Kuburudika sio lazima uimbe feeling sana. Umenielewa? Ndio maana saizi wasauzi wamekuja wanapiga tu madude, mabiti makali bila kuimba, wanaimba masiala sana na nyimbo zina hit. Kwa hiyo mziki ni vibe, umeelewa? Mziki ni feelings, unaelewa? Kwa hiyo wasiamini sana katika eti sauti kuwa na sauti milindinyo, sijui kwamba uwe upande sana ushuke sana ndio unaweza ukatoboa katika maisha. Hapana. Sasa hivi kuna clip moja ukitaka kujua ipo na trend katika TikTok. Kuna mwana anaimba, ameimba tu. Kwanza aliachaga mziki, aliimba akaacha mziki. Nyashi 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 na nyashi nyashi. Yaani hana sauti ya kuimba lakini ametrend, yani unajua, yani kama ni mafanikio yake mziki, ile nyimbo inampa mafanikio. Nakumbuka wakati tunarekodi tulimaliza tu siku ya pili yake tulikuwa tunafanya like kama kuongezea ongezea vitu kwenye beat. Simba alitoka akasema, hiki kijimbo chenu kikali sana. Umenielewa? Hicho kijimbo chenu kikali sana. Ina maana ye mwenyewe anajua waimbaji, anajua talent, anajua kupanda na kushuka kwenye mziki, lakini alivyoisikia alipata vibe. Kwa hiyo unaona, mimi nahisi bosi naye ni bosi mzuri kwa sababu anaelewa kwamba sometimes sio lazima uimbe hivi ili utoboe.
Si ndio?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza wakati Chino anakuja kusema kwamba mfanye kazi, yeye aende kama msanii sio dancer tena. Na kwa mara nyingi ambazo nilikuwa nikipiga naye story ananiambiaga wewe ni miongoni mwa watu ambao ulimuinspire sana, wasikia wewe toa dude, wewe mbona unaweza kama msanii vile vile ukaua. Ilikuwa ni nini ipo ndani yako ukaona kama Chino unaweza ukamchange kutoka kuwa dancer akaimba na ikawa noma kabisa, kwa sababu ngoma yake ya kwanza Sina Msosi umehusika pia kinoma noma mle ndani, na hicho kitu pia ukaja ukifanya kwa Baby Drama. Nimeona naye pia alikuja kuachia ngoma yake kama dancer. Unajaribu kuwarudisha kuja kwenye huu upepo wa wasanii. Unataka utengeneze vitu gani au vitu gani unaona kwao, au uone kama inakuwa inawashinda, kuna namna itakuja kuwasumbua baadaye? Kwa mfano Baby Drama toka ameachia ile kopo hadi leo kimya.
Mimi katika unajua kila binadamu anakuwaga na muda wake wa kukaa wa kusema sasa hiki ndo kipindi changu mimi cha kufanya ubunifu au kupanua ubongo wangu. Hiyo issue ilinitokea kipindi mimi nahitaji kupanua ubongo wangu. Nilipokuja kuangalia system ya mziki wa kibongo, nilikuja kuangalia nilikuta madancers wanafanya poa sana Katika stage.
Mm.
Umenielewa? Wanapendezesha sana jukwaa wakiwa wana dance. Umenielewa?
Mm.
Kwa msanii anawatumia madansa kama urembo wa show yake. Umeelewa? Ili watu wa enjoy. Umenielewa? Ni moja kati ya kivutio cha show yake. Nikafikiria kwa nini dancer asiwe na nyimbo yake akawa naye ana dance na anapata pesa pia na anapata mafanikio kupitia nyimbo yake mwenyewe.
Mm.
Yaani anapata mafanikio mara hizi mbili, ukiachana na kupata mafanikio ya kulipwa tu na msanii.
Mm.
Kwa nini asiwe naye na nyimbo yake akawa anapata mafanikio ya kupata streams na nyimbo kwenda viral na pia akapata pesa kwa ajili ya kwenye show pia. Kwa nilivyofikiria hivyo niliona inabidi nianze na mtu ambaye anaaminika sana, ni dancer ambaye anaaminika sana, ndipo anaweza aka inspire madancers wenzake.
Mm.
Nikamfuata Chino, ndo nikampa hiyo ideas. Na Sina Msosi ilikuwa like kama au matuimbi tunaimba kidogo tu, alafu beat inaongea.
Mm.
Ndo maana ya Sina Msosi. Kwa ndo tukachagua Sina Msosi kwamba itatangulia, na iko kweli mawazo yangu hayakuniangusha.
Si ndio?
Sasa Chino ndio yule pale unamuona.
Sasa hivi nimeona S2kizzy amesema kwamba ukifuatilia game ya Bongo kwa sasa hivi ni S2kizzy versus S2kizzy. Yani anajishindanisha mwenyewe kwa sababu wote ni kama hamna shughuli mnazozifanya, yani anawaweza, kashafanya vitu vingi sana kwenye hii game. Kauli kama hizo zikiwa zinatoka kwa brothers ambao pia mpo nao kwenye same career, unajua unakuwa mna feel ni aje, au ndo anawaboost kwamba pia na nyinyi inabidi muonyeshe ushindani ama msumbui sumbui kidogo?
Unajua kwa namna moja au nyingine ukifuatilia sana mtu anachokifanya unaweza ukafeli, kwa sababu watu wengine ndio wapo kwa ajili ya kukutisha
Mm. Mm.
uogope, yaani uone ai bana maisha ni machungu. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ukifocus katika goal yako, ukifocus katika point yako, katika dream zako, ndoto zako, unafika.
Mm.
Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya kuangalia nani amefanya kikubwa sana zaidi ya mimi.
Mm.
Nipo kwa ajili ya kuangalia mimi nitafanyeje nifike sehemu fulani.
Si ndio?
Ndio inaweza ikanitisha labda S2kizzy akiongea hivyo, lakini itanitisha kama mimi nitahitaji kufika kama S2kizzy.
Mm.
Umenielewa? Lakini mimi kama nilitoka mkoani Mbeya na ndoto zangu nahitaji kuwa juu, nahitaji kufika sehemu, nahitaji kupata mafanikio kupitia mziki, na nina njia zangu ambazo nimezitengeneza. Kwa sitoangalia S2kizzy kasema nini, nitachoangalia ni mimi nataka nini katika maisha yangu.
Mm. Si ndio?
Umenielewa? Kwa huenda blaza yeye alisema hivyo, lakini mimi sio mtu sana wa kufuatilia vitu vya kuniangusha.
Mm.
Ni mrahisi sana wa kufuatilia vitu vya kunipeleka juu. Kwa hiyo S2kizzy akisema hapa kuna kitu fulani fulani mkipita mtafanikiwa, mimi ni rahisi kwenda huko kuliko akisema mimi nini hapa kuna jambo hili na hili hili na hili ili nikatisha tamaa.
Mm. Mm.
Umenielewa? Mimi ni rahisi wa kufuata sehemu yenye mafanikio, sio sehemu ya kunikatisha tamaa.
Si ndio?
Kwa hiyo ikitokea sehemu mimi nikaona kabisa by myself itanivunja tamaa, na achana nayo. Naangalia sehemu ambayo mimi itanikatisha, itanipa motisha kwa kufanikiwa. Ukiangalia kuna watu wengine, umeona kama yeye amesema hivyo.
Mm.
Kuna watu wengine unakuta wanasema jamani, mimi ni producer mkubwa, ili ufanikiwe lazima ufanye hivi na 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 hivi.
Mm.
Umeelewa? Mimi nitachagua huko. Mimi sitoangalia vitisho, nitaangalia ni nini ambacho kitafanya mimi nifike katika ndoto zangu, nitimize ndoto zangu.
Si ndio? Ujue nilipewa taarifa moja bwana Piwa kwamba LG mshaikuwa mnafanya kazi na Zombie. Taarifa zilisema kwamba wewe mlikuwa mnafanya kazi kwa maana ya kwamba wote mlikuwa studio moja. Sijataka kufahamu pia kwamba ulikuwa upo chini ya Pluto au vitu gani, lakini taarifa zikaja kwamba wewe na yeye mlishindwana, that's why wewe ukaamua kuchagua njia yako. Shida ilikuwa ni nini? Mlishindwana kwenye kitu gani? Kimapato au ugomvi ulitokea, kuna kitu ambacho kilipelekea nyinyi mkashindwana kufanya kazi pamoja?
Mimi kwanza kitu ambacho hawajui, mimi na Zombie ni washikaji wa kitambo sana.
Mm.
Zombie ndo mtu aliyosababisha mimi nifike Sinza. Mimi nilikuwa naishi Tabata, nafanya muziki wangu Tabata.
Mm.
Nilikutana na Whozu siku moja, alikuja Tabata. Kipindi hicho mimi sijui na Zombie, naona tu mitandaoni.
Mm.
Whozu alifanya ngoma na mimi, ilikuwa kali. Ikabidi Whozu aichukue, aniombe project ampelekee Zombie, akajaribu kuongeza baadhi ya vitu.
Mm.
Kipindi hicho Zombie ni yuko level, yani kashaniacha mimi, yani kashatangulia. Umenielewa? Alivyoniomba mimi nitoe data, mimi sikuwa na kinyongo, nilimpa data. S2kizzy ali appreciate kitu kama hicho. Umenielewa? Kwa akaniambia nitakavyokuwa napiga basi uje. Kipindi yeye yuko Switch. Kwa ndo mwanzo wa kukutana na S2kizzy. Kwa nikaa naenda pale Switch, tunapiga tunabadilishana ma ideas, naangalia nakuta watu wanafanya hiki na yeye. Umenielewa? Mwisho wa siku yeye akaondoka Switch. Umeelewa? Kwa mimi nikabaki tu ni mtu wa pale Switch hapa na hapa na hapa na hapa. Baada hapo nikatoka Switch nikaenda kwa Nay wa Mitego. Lakini haikuishia hapo. S2kizzy akahamia Sinza, akaa anakaa nyumba yake Sinza. Umenielewa? Kwa sababu mimi nilikuja Sinza kwa sababu ya S2kizzy, ikabidi nimfuate tena pale. Bana mimi nahitaji msaada wako kwa sababu mimi
Kwangu mimi hapa.
wewe kwako wewe.
Kwa wanaotumia iPhone lazima wamtaje kwa sababu sound zetu pia mkubwa ndo anahusika.
Au sio?
Kwako
Mambo ya
Kwa kama wewe.
wewe.
copyright na nini?
Kwako wewe.
Ah, no, mimi nataka nisikilize kitu ambacho nataka kuzungumza tuone fact iko vipi, yeah.
Lakini mimi nina proof za Dr. Dre amesample.
Za kutosha.
Hit amesample.
Yeah.
Kama hivi.
Ninazo hapa. Mziki unazaa mziki. Sisi tulitengenezewa mziki utuzunguke. Umenielewa? Mziki umejilimiti. Hakuna mtu ambaye anazalisha mziki. Yaani hala za mziki zilizotengenezwa hazizidi, hazipungui. Zilizotengenezwa ni zile zile. Dunia nzima hadi viumbe ambavyo vitaamua kutumia mziki vitabidi vitumie ile hala. Hizo hala tulizopewa. Kwa hiyo ukiona kitu kizuri kafanya Rich Msafi, mimi ndo nitapata idea hapo. Sijui umenielewa? Nitapata idea kwa huyu, nitapata idea sehemu yoyote. Kwa mziki unazaa mziki. Mimi nikiona kitu kizuri sikatazwi kupata idea kupitia kitu kizuri.
Lakini sorry kidogo nikatize, lakini pointi ya msingi nafikiri ya Rich ambayo anaizungumzia ni kwamba ukijaribu kuangalia sampling haikatazwi, ipo kila siku.
Umenielewa?
Nitoe mfano wa wimbo wa Kayumba Basi Tena, au sio? Mimi nimesikiliza ile ngoma pale mwanzoni kuna vionjo vya Cholesterol Damage ya kwake mtu mzima Burna Boy kwenye albamu yake ya African Giant 2019. So complaining kubwa zinakuja pale ambapo inatengenezwa hit inaenda sana, alafu tena unakuja kuirudia wakati kuna hit ambayo inasikika iko juu sana. Issue inakuwa ni nini hapo?
Umeona kama Burna Boy, Burna Boy nyimbo album, kuna albamu yake sijui ndio hiyo uloitaja, amekopi yote.
Yeah.
Yote. Hamna hata nyimbo moja ameacha.
Lakini wale wanawalipa.
Shida sio kulipa. Nikiwa na uwezo nitalipa. Nisipokuwa na uwezo nakausha.
Wale wenyewe wanalipa. Ni kwamba unakuta Bwana Burna Boy amelipenda kopo fulani, wanazungumza maokoto.
Nikiwa na uwezo bro.
Kwa sababu hiyo unajua shida inakuja ni sehemu gani LG?
Nikiwa na uwezo.
Pale ambapo unakuta zinafanyika sampling kama hivyo, lakini inakuwa kama imezidi. Ndio unakuta kuna goma moja unaweza kusema bwana goma limeshushwa. Sijui bwana watu wanataka maokoto
Inaleta
Asa ngoja nikwambie
yao. Mambo
shida baadaye.
kitu. Ngoja basi niwape kitu kilichonyoka.
yanakuwa shazi hapo.
Yeah.
Mpaka ngoma ikishushwa, ina maana wewe ndio umepitiliza sasa. Ila ukiona ngoma tunafanya hazijashusha, ina maana ziko different. Hazifanani.
Kinachochange ni pitch zile nini?
Ngoja niwaonyeshe, niwaambie nini kigezo ambacho kinasababisha ngoma ishushwe.
Yeah.
Si mambo ya copyright yao.
Copyright. Ina maana mpaka umepigwa copyright, ina maana wamegundua hicho kitu either ni chao kabisa au kinamfanana.
Kufanya hani imekuwa noma sana. Nimeona pia makopo kadhaa yametoka ya wasanii wa kike ukiwa umehusika pia. Niliona ngoma ya Nandy pia ilitoka, ilikuwa noma sana, ambayo aliandika Whozu, ile kali sana. Sasa hivi pia nikaja kuona kopo ambalo amefanya Lulu Diva na Nandy, imekuwa noma sana. Mtaalamu, watu wakawa wanahisi kwamba labda Lulu Diva na Nandy wamerogana na vitu kama hizo. Niambie lifestyle iliyokuwepo pale wakati mnarekodi ile Mtaalamu ilikuwaje kuwaje, na Nandy alijoin vipi kwenye ule mchongo?
Watu ambao hawajui Mtaalamu ilikuwa ni full song ya Nandy. Lulu Diva amekuja baada ya Nandy kufanya asilimia kadhaa. Umeelewa? Nandy alikuwa na ile nyimbo demo ilikuwa bado haijaisha kwa ajili ya Wanandi wote, umeelewa?
Ilikuwa wimbo ulikuwa ni wa Nandy.
Ilikuwa bado haijaisha. Umeelewa? Kwa Lulu Diva akaja, like kama unashindwa kuimalizia, hem lete mimi nikatunge vitu vyangu nimalize tuitoe, wewe unaiweka nini ndani? Ndio Lulu Diva akaja akaifanya verse yake akaitoa, lakini ilikuwa ni nyimbo yote ya Nandy, aimbe Nandy.
Na mara ya kwanza Nandy aliandika mwenyewe.
Tunakuwaga wengi sometimes unakuja, unajua kuandika ni idea. Naweza nikaja na idea yangu mimi kwa msanii, Ina maana inabidi asilimia kubwa nisikize mimi, yeye atoe mawazo. Au anaweza kaja na idea ya msanii, asilimia kubwa inabidi tumsikize yeye, si tutoe mawazo. Kwa hiyo kuandika ni inakuwaga ni umoja wa watu, ila mwenye idea anakuwaga like mimi nataka kitu fulani kama hiki, unajua? Yeah.